We're not here for a long time. Only here for a good time.
We're here for good time.
So this is going to be the shortest episode of Usoro Podcast. And I have to apologize mapema. I'm in a bad mood. I'm in a seriously bad mood. So I don't want it to spill over to like innocent bystanders.
Let's catch my stray.
Yeah, I don't want people catching stray. So we're trying to make this as short as possible. Also, my errands ilikuwa mingi leo. So tumefika hapa late, late kiasi. Hold on. Niko ndio hizo hapo. The other way. Just so hata stories zile tulikuwa tunafaa kuongelea, we can't really go deep into the stories because fuck it. Time is not on our side. But welcome to another episode of Usoro Podcast. I am DJ Zach, the incredible vinyl assassin, Himothy in the flesh, and today mtajua kwa nini mimi ndio mimi.
Kevo K-Force manze, namba 8 ndani ya nyumba kama kawa kama dawa.
Yeah.
Sickest in the game, wenye wanajua wanajua, wenye wajui wata. You already know.
Watajua. Yes, sir. Welcome, welcome, welcome. Yeah, like I said, today is going to be the shortest episode of this because we have to get the fuck out of here very quickly. Nilikamka nimechelewa. Hata leo nimekam na nduthi tena. Unajua mimi huogopa kuja huku na nduthi mbaya sana.
Unaogopa pikipiki? Bro, do this life, bro.
So kwa ajili nilikuwa nimechelewa, so we had to.
Yeah.
Nilikuwa na errands zingine mob leo. But nimemaliza. Nikaingia online kiasi kuona nini ina happen happen huko, ni nini mazuri, nini mbaya. Nikaona mazee they are trying to touch Pastor Ng'ang'a.
Wanna touch the pastor.
I think amekuwa touched. Juu ameanza kugwaya.
Bro.
Eti kuna ngoma yake fulani wase wanaitumia TikTok saizi and something to do with Zakayo.
Yeah, man. Uh-huh.
So nikawa ameanza kuhaha, watamkujia.
I mean,
So msi anajitetea hiyo ngoma alifanya kitambo sana before hata Gen Z.
I seen the video. Manze.
Mbona wanaogopa huyu Zakayo hivyo? Na mimi watu waniogopi.
Ni
Watu wananikosea heshima.
wewe ni Zakayo Softy.
Na mimi ni Zakayo.
Zakayo Softy.
Mbona eh?
I think like the instruments of power in Kenya are very sharp. Unaniget? So wase wengi watakangi kucross hiyo.
Yeah. Yeah.
Unaniget?
'Cause
Auonangi hata msee mwenye ako huko ushago in the middle of nowhere akiongeanga about the presidency, anajaribu you know.
Kuongea kako. Yeah.
Okay, but I think it's a bit more serious when you're a person of influence. Kama wewe uko kwa limelight, like we ni msee unaonekana. So unaonanga maselebu wengi hawatakangi kutouch on politics sana, especially like when there's bad governance, hizo stories za corruption.
Yeah. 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 Yeah.
Maselebu tend to steer clear for two reasons.
Yeah.
Number one, kama wewe ni beneficiary, of course you can't bite the hand, unaniget, yenye na kufeed.
Yeah. Yeah.
Na number two, because you can be touched. You recently you saw what happened with Boniface Mwangi.
To Maverick. Boniface Mwangi, there's that Maverick Aoko.
Yeah, bro, walimsnatch kwa keja.
Manze.
But Aoko, she had it coming.
Okay, I'm not going to say that, but because
Si, bro, si we unajua gava ya Kenya. Like ukikam sana, of course manze, them Subaru boys will pull up on you.
Yeah, but we're supposed to be in a country that is, you know, it's not a failed state. Kuna vitu zingine, but
I saw the interview, the press briefing that Boniface did after he was released from Kamkunji police station. I think it was Kamkunji.
Kitu kaa hiyo.
Niliona akiwa hapo hivyo nje aki narrate his ordeal mpaka nikasema yenyewe hawa wasee ni magangster bro, si ati ni nini. Kwa keja wanakukamia kwa keja, watoi wanaambia the fuck out of here.
Yeah. Ebuka. Yeah.
Wana grab mzae.
Yeah. Yeah.
Jahumi anasema walimgrab barefoot kama amevaa short.
Serious?
Bro, like walimpeleka like
Hizi ndo kitu hufanya silalangi ndeze. Roger, anything can happen.
manze manze yo,
A fire might break out. Ujipate uko huko nje hujavaa ene.
ama keja inaweza dunda.
Lala na nguo. Lala na nguo. Hii story ya kujifanya hapa eti I never sleep.
Wakurescue.
No.
Bro,
Utapatikana huko nje ukiwa ndethe.
mi ulala semi nude bro.
Ya, zi, vaa nguo. Hata jasho nini, Vaa nguo ama kuwa nazo karibu.
Tutafua.
Kisikia tu yani kitu kimetingisha nini kiasi, the first thing
In case shit happen, you grab them.
we grab nguo kwanza.
So Kenyan, as in Kenya ukiwa kwa limelight, you really have to tread carefully.
Yeah.
Hata usoro naona inafaa ni kama itabidi tupunguze usoro the more eyeballs we get.
Zikuona si shida. Mi sidhani kuna, there's nothing wrong with seeing and witnessing.
The more eyeballs.
Mi hiyo tu ndio nitajitetea nayo. There's nothing wrong with just witnessing.
Bro, tunaweza maliza podcast ka Subaru boys wametungoja hapo nje, bro.
We, na saizi si ni poa ukibuy personal ile tu.
'Cause niggas watakuchezea chezea.
What else?
Kwanza unabuy hizo maforesta hizi zenye ziko hiyo design ya zenye wale ma Batman wanatumianga.
Unaangalia tu color scheme, everything, how they una make.
Speaking of which, niliona kulikuwa na keja fulani ilidunda.
Wapi? Oh, ile last week, eh?
Was it ni Githurai ama si ndio?
Eh, hiyo ilikuwa last week, yeah.
Ilikuwa Gedho?
Yeah. But I hope hakukuwa na watu ndani because nikawa walikuwa, they knew it was coming.
Yeah. Manze, ili ni bro, that shit scared the hell out of me, manze.
Kuna wase walikuwa wamesimama tu na simu wasema ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio.
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. And it's a relatively new building. Hata ikuwa ati ni nyumba mzee ama imechapa.
Yeah.
So sijui city council wanakuwaga wanafanya nini Nairobi.
Hapo sasa vitu si ni wale wase wanatembea huku wakisumbua watu.
I don't know who gives these permits to these contractors to bro, unajua kulikuwa na watu walikuwa trapped hapo ndani, manze.
Serious?
Yeah, a couple people walikuwa trapped. Okay, I know maybe they had indicators that itadunda, but kulikuwa na a couple people walikuwa trapped. I didn't follow up because nilikuwa shocked yani bro, nikiona inakaka demolition, bro.
It was crazy. Mi ile kitu tulikuwa naogopa ni wale wase walikuwa na witness. Unacheki nao when you, yeah.
Madebris zinaweza kaku, eh?
Mi huwezi nipata kwa scene kaa hiyo, nitakuwa mbali.
Mbali sana bro, mbali sana.
'Cause hata ukiwa nini bado hiyo dust itakufikia.
Eh? Inaweza kaku suffocate and shit.
So hata usipoumia unaweza suffocate, ni shida tu mingi. Just stay the fuck away from the building. You don't get a prize for taking the picture or
Zak, unajua Kenya inakwanga ile country yenye you ever seen like aerial footage of the Amazon ama like tu za manature huko hivo? Ukionanga from above zinakanga so beautiful. It looks like it's very serene, very wild, very green and shit.
Yeah.
But the moment your feet touch the ground inside of the Amazon, ndo unajuanga, yo, hii place si supu venye nilikuwa nafikiria, manze.
Nilikuwa nafikiria,
So Kenya is a lot of shit that goes on. Kama hiyo ndo inanimakingi na feel like, wow, damn, man, damn, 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 damn.
yeah. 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 So umesema Usoro, we stay out of politics.
Nah.
Ulicheki vile 50 alisema kwa nini afuckingi na politics? Because anasema whichever side you choose, there's someone on the other side who is passionately like ready to argue with you.
Ah, sija. Ako inclined kubishana na wewe by default.
Yeah. Kubishana tu na wewe by default. Anasema eti hiyo ndio reason saizi Kanye haezi perform any other place apart from Japan.
But nani anapenda kuargue na wasee kwa hii world kuliko 50 though?
No, but anasema ikikame to politics, yeah, ataki stories sijui za Democrats na Republicans, because whichever side you lean on, there's someone on the other side who is passionately ready to argue with you about some shit.
Yeah, he don't touch. Unangi siku hizi venye president amenyamazia vitu. Siku hizi the president don't do shit in the light. He do it in the dark. Kama kunominate wasee wenye watakuwa VP, anatry kuzifanya kisniper.
Yeah. Yeah, because
Like siku hizi asemangi, siku hizi aendangi. Unakumbuka a while back maGen Z wakimweka under fire venye alikuwaga, oh, sijui ako X. Anatuambia venye ana feel na venye anataka kudo.
Yeah.
Siku hizi he don't do that shit. Siku hizi ashaingia Moi mode.
Yeah. Yeah.
Yenye nafanya mtadu.
Yeah, mtadu. Yeah, but naona kuna siku watashangaa.
Unasikia? Eh?
Yeah.
But story ya Pastor Ng'ang'a inafai kumake worried as a kawaida mwananchi, because kama msee kama yeye mwenye ako na power yake pia kidesign, cause ako na wase wanamfollow wengi kwa hiyo church yake na in his stature as a pastor or whatever.
Kila mwananchi.
So kama msee kaa huyo ako afraid of the powers that be, wewe je bro, wewe hapo chini itakuwaje?
Yeah. Sembuse.
But ilikuwa kinda funny, like bro, for a second I thought he was trolling.
Yeah.
Yeah, 'cause in the background ashaita mtu kwa mama zake and then kidogo kwani where are you?
Si nakwambia mi nilikuwa dhani na joke, but nikaona hey, kuna demeanor fulani alikuwa nayo ikanifanya nika feel like, hey, yo, he might not be playing though.
Like, yeah, yuko serious. Yeah, he's been touched.
Aya, in other news, the homie that was as in Kenya is like, people are angry in this country.
Yeah.
Uliona homie alikuwa anatry kucommit suicide? Homie amepanda kwa billboard.
Anataka kujirusha. Ilikuwa Kenya hiyo kweli?
Bro, si ni Kenya ama hii si billboard ya Safaricom hii, bro?
Yeah. Sijui. Mi nilifurahi tu vile after kumrescue vile walimvushisha tu kwa hiyo bridge kwa hiyo side ingine.
Huku ni Kenya. Manze walianza kumken.
Walianza kumchapa mpaka kuna msee mmoja unaruka kiobstacle, yani ndio aende amkanyage vizuri.
Niliona wasee wana comment hapo hivyo kwa hiyo video yenyewe on X, wako like ati unadhani unataka kuescape tuachie Zakayo peke yetu? Ati we must suffer together, hakuna kujiua, lazima uumie kama hey, bra, si ati ni nini. Like, hiyo shit ilikuwa hilarious. Like, yo, Kenyans are crazy.
Yeah.
Msee anataka kujimurder and then mnamsave, mnamchapa nika tena mnataka kummurder.
Uona alafu mnamchapa.
No, ni msee mwenye mnafaa mumpeleke Mathare at least waangalie mental health yake iko aje.
Yeah. What nini yake kiaje?
Nyi tena mna
'Cause reason imefanya nataka kujimurder haimaanishi imeisha vile mmemchapa.
yeah.
Bado anaweza kutaka kujini.
As in, hata it's really sad because now this homie has two bills that he might need to pay, ya physical harm, ameumia physically, na bado tena ya Mathare mentally nini.
Yeah. Yeah. Na ile, yeah. Yeah. Yeah.
Ah.
So yeah, hiyo ilikuwa crazy. But speaking of violence, nilikuwa nimecheki dem fulani Uber majuu, mazee, hate crime.
Yeah.
Hate crime ni mingi. Kuna dem tu alikuwa na best yake kwa Uber, sijui wanaenda wapi, then out of nowhere tu akatoa pepper spray, akaanza kuspray ka driver.
What, like, did he do something?
According to the caption, ati she's spraying because he was praying.
Yeah.
I think nimse I don't think hiyo ni ukweli, 'cause I say 'cause he's Muslim.
Praying. So what?
I don't think also pray wakiwa kwa shule.
Plus he can't pray when he's driving.
When it's time for them, yeah, when it's time for them to pray, they usually stop everything.
Bro, hadi auweka mat chini, swali nini?
Wanaenda mat chini. So I don't think your caption ilikuwa right, but I think he was on the phone with someone. Unacheki vile unaweza kuwa kwa simu na mtu, but sa unaongea lugha ni lugha yenu, eh.
Lugha yenu ile maybe msee ashikanishe.
So huyu dem nikaa tu alikuwa na kisirani zake tu vile mimi niko na zangu leo, akadecide fuck this shit.
Hey, lakini Kenya, man. I mean, like, saa zingine world yenye tunaishi ndani, hiyo ni prejudice ya racial na religious.
Yeah, iko na, yeah, but I think hiyo kitu yote ina prop you up na story ya Trump sahizi, 'cause unajua imebaki a couple of days to election. I think ni Tuesday, si ni next Tuesday.
Zak, unaonaje, who'll win, man, nigga? Like, if you took a wild guess,
Hapo hivi ni ngumu, but I think it's sad to say, but I think Trump might win.
you think atawai?
Yeah,
Mi sijui mbona naona ni kama mama ndo atawin.
'cause mazi ukiangalia sahizi hao walami ni kaa they really mean like when they are taking their country back, like that's what they think they are doing. Wana
Bruh, come on. I don't think that's hiyo ni reason enough ya Trump kuwin, because even in the UK they acted like they were taking their country back, but bado Muhindi ndiye alikuwa president. Ama niko zangu.
But unachekiaona, but hawa ni wase wanakuwaga civilized kiasi, si kwa ubaya, but States kuna kuwaga na watu wako backwards ile mbaya.
Na kwanza wa UK walikuwa, yao ilikuwa extreme hata kuliko ya States. Bro, kuliko UK.
Wako ignorant as fuck.
Come on. Bro, UK we hujaona basi vizuri.
No, I know there's you usually in Europe ni ndio hiyo element ya skinheads na vitu kaa hizo. Hawa wase kuna hiyo element ya watu wamechukia the rest of, yeah, vibaya sana, but ni element ndogo as compared to where in States mushadha yote huwaga ni red state.
Wasi wa black, eh. But Zak, si Obama aliwin hapo hapo States, a black man?
Ah, huyu msee ilikuwa ni kabahati, alafu huyu msee alikuwa na carry a message of hope.
Si pia sahii inaweza kuwa ni bahati mmadhea win.
Sahii ukiuliza manigas wengi sahizi, mazee, wanakwambia, mazee, Trump gave us money during COVID.
So difference, I think difference ya States na places ka huku hivi Africa.
Hiyo ndio kitu wao
States ndio ni mama na run, but it's very rare that utasikia wasee wakisema, "Ah, mi siwezi votia mama."
Kuna system.
Unaniget? Mama kuwe president, as opposed to place ka huku Africa.
Yeah, Africa of course, yeah.
Hiyo ingekuwa part of the conversation.
Yeah, hiyo ndio conversation ati mama.
Ingekuwa wasee wangekuwa like, "Mimi votie mama, mimi mama kuwe president wa nani, wapi, huko, siku gani?"
Yeah, huko naye haiko.
Unashika?
But hiyo ni reason enough for them not to vote for her.
Yeah.
It's just that them they won't, yeah, they're not saying it.
Ama they're thinking it but they're not saying it.
Hao ni watu wanafikiria but they don't say it because wao wanajua itakuwa na repercussions.
So quick question.
Hapa hivi kwetu mtu akisema kuna repercussion, eh?
Ungekuwa American, if you are okay, we are all Americans na because of influence yao ni great, especially like in the media space.
Yeah.
If you were American, who would you vote for?
Kamala. Easy.
Ungevotia mkoro?
Easy.
Hata mimi ningevotia mkoro.
Easy. Mi imefika ile level, yani mtu mwingine yoyote kwa ile kiti apart from huu msee.
Si ati nini. Except
Huu msee mazezi, huu msee naye anaweza wahi, anaweza wahi.
na umse anaweza wahi mara ya it's amazing.
Na akiwahi kimeenda hivyo,
It's over, nigga. It's over.
hii imeenda, mtasikia tu hii imeenda.
But sidhani atawai.
Because zile vitu anaenda kuimplement.
Zak, mi nakuguarantee that atawai. You just weka macho utaona. Si ati ni nini.
I hope so. I hope so.
Atawai. Huu madhe ndiye anaenda kwa president, anaenda kwa America's first madhe president. Ama washaikuwa naye? Hawajaikuwa naye, si ndio?
Hajai kuwa naye. Kaleka.
So I think like it's one for the books. Number one, hiyo ndo part of the reason yenye na believe, na just to break up hiyo tension yenye inakuanga America ya genders first of all, na ya races na nini. I think they're gonna give it to her. See, okay, tunaambiwanga na ma conspiracy theorists that president anakonga ashachaguliwa.
I hope.
So unashika.
Hizo ndio si husikia, so.
Yeah, so if that's anything to go by, I think mkoro atachukua hiyo kitu mapema mapema sana. But let's just wait and see. But Trump, mi sipendi guts zake manze.
Yeah, tu.
Ule msee si ati nini.
Ah, ule msee jo. Huyu msee yani, yeye husikia kitu. Na hiyo ndio kitu kwangu hata saizi nimeanza kujitrain vitofauti. Ile story ya kusoma kitu mahali na una believe immediately, hiyo nimewacha.
Yeah. As opposed to digest nini.
Just take your time. You don't get, yeah, you don't get a cookie or a prize for being the first person to say something. Ile story yake ya they are eating the dogs, they are eating the cats, just needed to chill kidogo.
Very lame.
Same thing ka juzi, saa ilikuwa juzi ama ni jana. Jana na leo niliona hiyo story ya on nini, on one of those social media platforms ati Maverick Aoko has been found unalived. So I was like, so unacheki ile design ya kitambo tayari ningekuwa quick to like kushare kwa wasee ndio tuone what happened.
Manze, na sijui mbona Wakenya hufanyanga hii shit, man. Kwa like, what? Kumbe shori yako sawa tu.
Kumbe shori iko tu sawa mahali mazee mmemdedisha kama ametulia.
Hey, but Maverick Aoko anakonga the most gangster lady mwenye mi nishaona on them X streets, man.
So yeah, so hata mi
Sijaiona mtu mrui kaa huyo, man.
yeah. So imefika ile level ya saizi nikiona kitu I will chill first.
Take your time.
Yeah, I'll take my time. Hata nikikuwa late by 3 days kuireport, haijalishi, I'm not getting a price for fucking reporting it.
Haijalishi. At least uko na, you have your facts right uzuri.
Yeah, at that time you have your facts right. You are not offending anyone, because ukisema msee amededi alafu msee yuko alive atashindwa ulikuwa unataka nini na mimi mtu wangu.
Sasa Zak, mi nakwaga curious, eh? Maybe I might need to be abducted pia just so that I can get an answer for this. Ni nini wanafanyanga huko? Because hata msee akiachiliwa sionangi kama like hata when akina Boni do the interviews sionangi like ama ni intimidation tu, because
It's just yeah, ni intimidate. Kukuonyesha tu we can do this. Like we can do this. So this time round tutakuachilia.
then to what end? We can do this to what end, bro?
That's why I'm saying like kuna siku
Because akina Eric Omondi wachiliwa ana go back to doing the same shit.
and I go back to same shit.
Boni wachiliwa ana go back to being an activist and a voice for a champion.
Yeah. For the
As in sijaielewa like what's the end goal?
yeah.
Ama ni kuintimidate tu wase? But sasa sio ni kuharibu taxpayers money for intimidation?
But saa si tayari wanajua, tayari wamekuwa wakichukua taxpayers, but wamekuwa wakiweka hii doko hakuna kitu mpya ina happen. Ile kitu mpya ni kutry kuongeza mahali hiyo taxpayers ni itatokea. Sikukaa saa hizi nasikia hiyo Hiyo nini yako sahii, bank account yako imelinkiwa na KRA. So every dime that goes into that shit.
Si hata like I just found out that sahii ukifungua account, like lazima ustate your source of income.
Yes sir. Source of income.
Na sasa au ustate source of income yao aje au mapoliticians ama taxpayers money, hapo ndo source of income yao.
So ndio iko, yeah. Ndio mi nasema right now ni ile design ya Smokey. Unakumbuka Smokey? I have mind control over Debo. When he's around, I'll be quiet, but when he leaves, I'll be talking shit again.
Talking my shit.
So saizi, while you're in government, while you have all the instruments of power, you have the police, you have guns, while you have all that, you can do whatever you want. But when you leave, it's going to be a sad day for y'all. It's going to be a sad, 'cause lazima kutatokea serikali moja ile itataka kufuata sheria na mtapatikana nyie wote, hata mjifiche kwa mashimo ya mtashikwa.
Me, bro, where are we headed though? Like tuna head wapi manze?
Yeah.
Like hii yetu ishakuwa tu ni like, bro, me, the only people I see talking nicely about Kenya are not Kenyans.
Yeah.
Mi uingianga kwa TikTok ndo naonanga wase wakisifu Kenya mpaka niko like, yo, kwani mi naishi wapi?
Nigerians, what is it? Nigerian.
Ase, ni nini like nini wanaona yenye mi huona maforeigners wako huku hivi Kenya wanasema, "Yo, this place is so beautiful, it's so cheap, it's so."
Yeah. Those foreigners have their bank accounts outside. So ile ndo wana nini hapa hivi kiasi ni ile wanahitaji ya matumizi. Akiona mei ya kuchoma hapo nje ni sijui 10 bob.
Ni 10 bob, anajiuliza, "What, for real?
Hey. What?
A whole cob? A whole cob? Just 2 cents."
Yeah, so there's a difference.
Usikie, bro.
Sisi tunakapitia. But it's all good, like I said. Za mwizi waga 40.
Me, I'm just hoping wase wote wenye wanafanya hizi vitu zenye wanafanya, like the recent saga with Mr. Mutua, Alfred Mutua. You saw wakimuinterview, wakimuuliza about that company that was recruiting, trying to recruit like thousands of Kenyans, nini nini.
Is it? Yeah, jobs up. Yeah, waende sijui.
Bro, niliona interview mpaka nikasema, man, enyewe si kuisha zak, si ati ni nini, bro. They asked him a simple question. So hii kampu yenye ina recruit wasee wanakam kufanya hizo ma interview inaitwa? Bro, you should have heard his answer. "Ah, it's a multi-million, multi-trillion company that has its hands in sijui hotel business, construction, nini." Bro, just say the name, bro, just a name.
Yeah.
Awezi tu sema inaitwa such and such holdings and like awezi sema jina, bro.
Yeah.
Kampu yenye mna risk kupeana your citizens in their thousands, in their tens of thousands, mna risk citizens wenu kwenda kuwork in their tens of thousands in a company that you can't say its name, bro.
Then yeah.
For real. Kampu yenye inaweza employ thousands of Kenyans, hatuwezi sema jina yake, bro.
Jina yake, yeah.
Bro, these people don't care about us at all, man.
At all.
At all, yani, bro.
But like I said, I'll keep repeating this. Mtaboeka na mimi, keep repeating this.
Zako uliona ni watu wangapi walikuwa wamepanga laini KICC kweli, bro?
Za mwizi. Nasikia ilikuwa noma, nasikia ilikuwa noma.
It was tens of thousands of people, man.
Kwenda kufanya kuosha vyombo huko hivyo.
Na hata hao tens of thousands of people si guaranteed wote, ni wasee thao kadhaa ndo wataenda huko, na ndo ujue tu Kenya hakuna kazi, bro.
Yeah. Ndio wataenda huko. Kuna wale watakuwa mistreated vibaya huko na hakuna mtu atawashughulikia.
Na bado embassy yetu hata itakusaidia na kitu, Ministry of Foreign Affairs hawatakusaidia na kitu.
Hata kusaidia, saidia na kitu, yeah.
We, ay, bro.
We're doomed.
Bro, we're fucked, man.
We're fucked, yeah.
Si ati nini, no diddy.
No.
But si kuisha, si ati ni nini amani. Like every day, man, the shit just gets more and more bleak, yani, for
Yeah. Speaking of Diddy, Diddy nafikiri ana get an inmate, anaitwa inmate,
cellmate.
Cellmate soon in the name of Tekashi 69.
Lil Durk na Lil Durk pia.
Yeah, so Lil Durk.
Lil Durk kwanza yake nasikia ni 100%. Like this nigga, he might not duck them.
Yeah. But yes, hayuko New York.
Yeah, of course, of course, of course.
Yeah, hayuko New York. So most likely itakuwa ni 'cause huyu msee mwingine ni msee wa NY.
So
Tekashi hakuna mahali anaenda, huo ni informant, bro. Hata hizo story wanasema hizi story wanatry kuspread tu ni just to build his image up as a hood nigga and but bro, that guy, so that's a policeman, bro.
the yeah.
Ni badge tu ndio hana ule.
So anaweza enda kuchill na Diddy kiasi.
Bro, come on, Zach. Hakuna. Tekashi haendi jela yoyote. Angekuwa shaenda kitambo sana, bro. Kitambo sana. Ule ni informant, wanafanya hizi mavitu ndo ku clean up image yake as a hood nigga. Unaniget? But bro, that nigga,
So a hood nigga yule anachapwa saa zote 'cause he
si ndo nakwambia they're trying to clean it up for him. Wameka kaeni kama yeye si, he works for the state and shit, nini nini, for the police.
Anyway, yeah. Hiyo tu ilikuwaga ni by the way, I haven't done the research on this shit.
No Diddy.
Yeah, no Diddy. If you want, just go. Hata nilikuwa nimeshindwa kusema hiyo jina. Cellmate. Kumbe ni cellmate. Nilikuwa nasema inmate.
Yeah.
Inmate ni
Inmate ni mfungwa.
kubaya. I said today was a bad day. I woke up in a bad mood. So anyway.
Mi na hope too for, like, bro, something's gotta give, man. Yeah, I was seeing a video online ya jamaa fulani akisema right now in Kenya, the only person that's looking out for you is you. We tuka ukijuanga hivo. And just to add to kenye huyu msee alikuwa anasema, mi tu kenye naeza ambia any young Kenyan out there, manze, is if you have a job, like a 9 to 5 job, mali penye unakwanga guaranteed like a pay slip or a salary hiyo mwisho wa mwezi, manze, we shukuru Mungu, man. Don't risk losing that shit. Usijaribu sijui unatry kuanzisha biashara. Like, I'm not saying you shouldn't risk, like business ni risk, eh? Na no risk, no reward. But right now usijaribu kurisk unless ume dot all the i's, ume cross all the t's, like uko 100% sure. Don't, unless you figured that out kabisa, usijaribu kuingia kwa world ya business right now, manze, 'cause Mkenya saa hii ni msee ana struggle, manze, na kama una business yako ina depend on mtu ana struggle, manze, it's gonna be hard for you.
Yeah. Ni kubaya.
So right now if you have a job, uko na place steady yenye ka income kana kujanga mwisho wa mwezi, shikilia, fam, shikilia, shikilia hapo. Don't let that shit go, man.
Yeah.
Don't fuck it up, don't fumble it. Shikilia hapo tu, 'cause manze watu wanasuffer huku nje. You see people trying to kill themselves, nini nini. Sasa afadhali hiyo, kuzo wangu fulani aliniambia kuna msee anaishi kwao, like base yao, alitry kujimurder na ndae, man. Yeah, homie alitry intentionally ku crash into another car like a dedi or some shit.
But that's painful.
But sasa unfortunately, when he was trying to do the head on thing, huyu msee mwingine aliswerve kiasi akaingia kwa mtaro.
Aka.
But alikuwa like na intent ya kujimurder, juu msee ushatoka job jioni, ametoka job jioni, amefika kejani, ile kick it with the kids kidogo, akawambia ni aje, wacheni nitoke kiasi, nifike hata hapa kwa supa na kama. Homie ametoka hivyo, kumbe manzee alikuwa na like hivyo venye. So when the wife is narrating later ndo wana realize kumbe he was trying to say goodbye in kisniper, unaniget?
Goodbye. Oh.
Because he called his kids, akawambia venye anawapenda, akawambia venye msijali manzee, nini nini, and then akawambia ni aje, wacheni nifike supa na kam.
Damn.
So in hindsight ndo wife ana realize, ah, shit, kumbe huyu msee alikuwa anatry kutuondokea.
Mse.
So he tried to do the head on thing huko Kangundo Road tu.
Yeah.
Alitry kudo the head on thing, but it didn't work. So ile ndai yenye alikuwa anaenda kucrash into, huo msee alikuwa na reflexes za Spiderman, jamaa akaingia kwa ditch kando ya barabara.
Aka nini? Damn.
So he didn't die, he just got a shoulder neck injury kiasi, ile si unajua tu ile whiplash nini. So like, Kenya wase wanakapitia, man, wase wanakapitia.
Stay safe out here. Relax. Damn.
And the worst thing is that we never talk about our issues na vitu zenye tunakapitia.
Yeah. Yeah.
Si hata wewe mwenyewe sahii umeniambia ni aje Kevo, ah, see, like I'm not myself right now, nini nini.
Yeah. Yeah, today, let me just tell the truth. I'm not myself, and hopefully on the next episode nitakuwa nime come down kiasi.
Na just to chime on that, a lot of Kenyans are feeling hivyo tu venye una feel.
A lot of young men wamekalia ma issues zenye manze akiamka kwa hiyo kiti, ukikaa hapo hivyo ni moto. Unacheki? So yeah, man, we never get to talk about it.
Yeah.
We never get the chance to vent.
Damn.
Unaniget?
Yeah, nahitaji ka bag. Ka punching bag.
Kama mse mwenye amenileta hapa hivi, ameniambia like for real mpaka nikasema shit manze. Tukiwa in traffic ameniambia ni aje, you ever noticed how Kenyan motorists, all of them from gari to PSV to personal, like wase wanakwanga so angry? Nikamwambia, hey, it's very sad that wase wanakwanga wamekasirika sana, like road rage ya Kenya inakwanga on a whole other level. Yani I'm just glad we don't have guns because people will be shooting each other every day yani.
Oh shit.
Unaniget?
Yeah.
So nilikuwa na try kumwambia ni tabia mbaya sana hiyo tuko nayo, but he made me see another see it from another angle. Akaniambia ni poa that Kenyans wanga na road rage hivo. Akiniambia pia yeye time yenye alianza kufanya hiyo kazi ya Uber hiyo nini Bolt, alikuwanga yeye ni msee mpole, but akarealize every time alikuwanga akirudi home alikuwanga na so much pent up anger from vitu zenye wasee wamemfanyia kwa barabara. So akaniambia hiyo road rage yenye Wakenya wanga nayo ni poa cause you get to let it out and leave it at the scene as opposed to kwenda na hiyo hasira yote mtaani.
Ah, kwenda home, yeah.
Mpaka nikasema, like I never thought about it like that. No, for real, sikuwaga nimeifikiria hivyo.
Yeah. Yeah.
Akaniambia, hey, hivyo venye una msee wa mata na kucross hapo, ukimwambia umbo, ng'ombe fala, enda kupiga, mjinga, at least ume let it out hapo hivyo, umeiacha hapo hivyo kwa barabara.
Inaishia hapo.
Mpaka nika realize, oh, okay, that's why even our moms is gangster on the road.
Yeah. Yeah.
So Kenyans manze tunakapitia na any outlet yenye unaweza kuwa nayo. Hata umeniambia unataka kuchukua punching bag, chukua, chukua, chukua.
Yeah, nataka ki punching bag, because otherwise itakuwa noma.
Kama unadai chukua, otherwise utapunch msee.
Yeah. Yeah. Anyway, yeah, so today vile nilisema itakuwa a very short one. Ni vile pia time hatuna. Kulikuwa kuna story interesting, but since siku research
Ni gani hiyo? Hebu nikumbushe kwanza.
ya Wakazi, we need a segment here called what
I see Wakazi laughing on my Instagram hapo hivyo, karibu nimuulize, nigga, what the fuck is so fucking funny, man?
Skiza, we need a segment called Wakazi Strikes Again.
Again. Wakazi the villain.
Yeah, Wakazi the villain strikes back.
Wakazi manze, ukikuja Kenya bro, make sure umekaa mkae hapa na sisi manze, tu dig kwa hiyo mind yako tuone ni nini inaendelea kiasi.
Okay, hapa tuongee cause yeah, ni nini cause wase wengi wanauliza. Hata niliona nani Bar City Fresh like kwa Twitter waliuliza hivi Wakazi
What the fuck? Aliuliza what the fuck kaka? What the fuck?
hivi waga sijui. Yani kuna swali fulani aliuliza. So I'm saying like it's because I had so much to do today, I didn't do the research to see what exactly happened, but it's something to the effect of kulikuwa kuna award fulani imefanyika.
Yeah.
I don't know if it's in, yeah, I don't know if it's in TZ or Nigeria, but after hizo awards, of course kulikuwa kuna mazungumzo kiasi hapa na pale about the winners and the losers and you know the deal.
Uko TZ. Yeah. The losers. Yeah.
So I think in the process, Zuchu was caught in the crossfires of, I don't know if she won.
Did she win or she was just a victim?
Either she won, either she didn't win and she was complaining about the awards, or she won and somebody said she didn't deserve it.
Or she won and somebody didn't like it?
Something, like I said, I didn't research.
You know?
Like, I'm going to be perfectly honest.
Yeah.
But from that, she started attacking Wakazi because I think maybe that's where some of the nini might have come from.
What did the villain say though? Yeah.
So as soon as she says something about Wakazi, you know how he does.
Wakazi went off. He went off.
You know.
Ali crash out.
Ali crash out. So aki crash out, so wase wanamwambia, like there's, I can see two sides of the coin. Kuna wale wase wanasema aka tu ni kadem ka small.
Wasamwambia chill nigga. Hey, wachana na mrembo bro. Wachana na mrembo.
Alafu kuna wale wanasema kuna wengine wanahitaji kufunzwa adabu. Unajua, like I'm paraphrasing my nigga, like I said, sikuenda.
Yeah, put her in her place. Wakazi the gangster.
So because he went, like he wrote a whole paragraph about like how, you know, the reason why awards are TZ hazikui held in high regard or something like something to that effect.
Wakazi ndo 50 wa huko sahi.
Ni vile Kiswahili mazee ilikuwa ni ile Kiswahili ngumu. I was seeing words I only saw when I was in TZ back in the days. So I'm like, so I don't know what, yeah, exactly.
Kuna za kusound ya Spanish.
Some of these words, I don't know what they mean today. Like, you know. But ilikuwa paragraph mzima. And you know him is like, yeah, he's bilingual.
Wacha I'll engage the homie nisikie ni nini the issue.
So kuna paragraph utapata ameandika in Swahili, Kiswahili, English kiasi, Swahili, English.
English kiasi.
So unapata mtu kaa Zuchu, I don't know if she is bilingual because sikuona kitu mbaya anasema juu ya. He might have used a vocabulary she didn't understand.
But all things said and all things considered, I think she makes amazing music.
She crashed out. Yeah. Yeah, because I think he said something about that Sukari song. He was like, the song is dope, blah, blah, blah.
Yeah, man. Si ati nini.
But the whole thing was about the awards and whatever the fuck it was about. I didn't see anything he said.
Ngoja, Zuchu is the one that's Diamond's
Diamond's girlfriend, yes.
girlfriend, right?
And she has a song called Sukari something. Sugar, Sukari.
Yeah, hiyo ni fire.
You know that?
Like ngoma zake ni fire.
Yeah, it's a fire song. It's a fire song.
Zote zote tu, si hata hiyo pekee.
Yeah. So I don't know what exactly he said that ticked her off, because she went and wrote this whole paragraph, like a whole essay on him.
Yeah.
And then he replied with an essay, and him, he has receipts. Like, yo, I've been the one, I've been Himothy since day one.
Shit. Yeah. I've been him.
I've been him. I was here before you got here.
Fuck is you talking?
You exactly. So then after that, it calmed down for like 2 days. And then yesterday is when I saw Fresh akiuliza kwa Twitter.
Fresh.
Yeah, alikuwa X, hakuwa kwa Instagram, alikuwa X, akiuliza what.
I go like, what the fuck, bro? What the fuck?
So of course replies ndio hizo. Ujuaji mingi, sijui nini. So in TZ it looks like if you have some knowledge, you're supposed to shut the fuck up. You're not supposed to tell people that you know.
But it's not just in TZ, bro. Ni kila mahali, manze.
Huh? No, in TZ
Ukisema ukikwanga knowledgeable, wase huona nikaa una try kushit on them.
they take it to another level of like,
But I like that, bro. I like that because unaona it's the conversation ina bring life to the whole scene nini nini.
Zinaendelea. Yes, yeah. So like I think maybe by next week I'll try and find out more so that we can even get him on the phone and talk to him and find out what's going on.
Tumuengage kiasi atuambie form ni gani.
Yeah, what is happening? But until then, keep it locked right here, man. It's been emotional. For those who watched up until this point, it means you like what we're doing. So hit the subscribe, hit the like, tell your peoples like we're in here.
Yeah, man.
What else?
Tuko TikTok, tuko Facebook, tuko Instagram, manze. Ingia pale ndani, follow, like, comment, share, all that good stuff, manze. Tutashukuru sana.
Tashukuru sana.
Usoro Podcast. Ingia pia YouTube, comment, like, subscribe, turn on notifications ndio at least ujue tukiupload next nini nini.
Yeah. Yeah.
Tutashukuru sana. Of course, kama unataka kutusupport pia unaweza tu DM tukuambie unaweza tusupport aje nini nini.
Yes, sir.
So yeah, man.
Yeah.
Usoro Podcast, Kevo K Force namba 8 ndani ya nyumba kama kawa kama dawa.
Kama dawa. DJ Zach, the Incredible Vinyl Assassin, Himothy in the Flesh. Tuonane wiki Also, I was thinking, like, since we didn't get time to shoot like a full episode on this one, maybe sometime during the weekend unaweza show up to kwa keja to shoot ingine. Haitakuwa in this beautiful studio, but we'll have something short just to make up for the kwa sababu na time ni mbaya.
To recap tu kidogo.
I have so many things to do.
Yeah.
Sijui vile nitazimaliza, but hopefully nitakuwa poa. We'll see you next week, sindio?
Kabisa, man.
Peace out.
You already know.